Peace energy people. Nguvu, nuru ya Mungu iliyo ndani yetu inavuja, yani inavuja. God's light is leaking. Namaanisha nini? Ile nuru ambayo iko ndani yetu, ambayo ndio tunaita nguvu ya Mungu au Mungu ndani yetu, inavuja kupitia mawazo yetu. Tunapokuwa katika negative thoughts, mawazo hasi, mawazo ya kusengenya, mawazo ya kulalamika, mawazo ya kujihisi tumekosa, mawazo ya kunung'unika, mawazo ya mateso, mawazo ya chuki, mawazo ya kiburi, vyote hivyo vinasababisha nishati ya Mungu kuvuja na kuchuja. Kauli, maneno yetu tunayotumia, maneno ya chuki, maneno ya kiburi, maneno ya roho mbaya, maneno ya kukosa, maneno ya kulaani, maneno ya matusi, kusengenya, kunasababisha nguvu ya Mungu ndani yetu kuchuja na kumwagika. Hisia zetu pia vile vile, matendo yetu vile vile yanasababisha nishati hii ya Mungu kumwagika, kuchujika. Unaelewa? Ama kuna neno nimesema hapa mwanzo, leaking. Leaking yani ni kumwagika ama kutoweka na kutotumika vizuri. Nimekuwa nikizungumzia ngono, tendo la mishindo. Uasherati ni njia kubwa na ya kwanza inayotufanya hii nishati ya Mungu imwagike, itoweke. Lakini hata kama haufanyi hilo tendo, hata kama wewe sio mzinzi, sio mwasherati, mawazo yako yawezekana yanasababisha kumwagika kwa hii nishati. Kauli zako, hisia zako, unajihisi nini wakati wote? Ama watu wote, watu wanaokuzunguka wanaweza wakasababisha hii nishati kuvuja na kuchuja. Watu wanaozunguka wanaongea mambo mabaya, mawazo yao ni mabaya, mawazo muda wote negative, mawazo ya kusengenya watu, mawazo ya kiburi, mawazo ya kukosa, mawazo ya kubishana, mawazo ya kujiona wao ni maskini, ni dhaifu. Hayo mawazo pia yanakusababisha wewe kuvuja hiyo nishati. Au maneno ya marafiki zako au watu waliokuzunguka, maneno yao ni mabaya ya kiburi, dharau, kusengenya watu, kusema watu, kutukana watu, matusi muda wote, kukemea muda wote, kutaja mapepo muda wote, kutaja vitu negative muda wote, vinasababisha ile nishati iliyoko ndani yako ya Mungu kuchuja na kuvuja. Kwa hiyo usijiulize kwa nini nazungumza sana kuhusu nishati ya Mungu, wewe ni Mungu ndani, roho iko ndani, alafu mambo yako hayaendi, mambo yako hayabadiliki, kwa sababu unavujisha sana nishati hii, inachuja sana hii nishati, hii moto inapungua, hii fire hii light, hii inner light inapungua kwa sababu ya mawazo yako, kwa sababu ya kauli zako, kwa sababu ya nishati yako, kwa sababu ya matendo yako, lakini kwa sababu ya watu waliokuzunguka pia. Mfumo wa maisha unaoita lifestyle ni njia kubwa sana ya kujichunguza. Umezungukwa na watu gani? Wanawaza nini muda wote? Wanasema maneno gani ama kutamka vitu gani muda wote? Wanahisi nini muda wote? Na matendo yao ni yapi muda wote? Utaelewa kwamba je, wanachuja energy yako ya Mungu ndani ama wanakuongezea? Uko umenielewa? Angalia lifestyle yako, angalia watu waliokuzunguka, angalia mazingira yako, utaona, utaelewa nishati inamwagika ama nishati inajijenga, nishati inajichuja ama nishati inazidi kuwa imara. Leaking, leakage ni muhimu sana kuichunguza energy yako. Peace energy people.